Kweli.
Kama kuna jinajemba tu hapa.
Tufike saa 10 tutumie dakika 15. Ndio maana sisi tukaa kule nje.
Nimekaa hapo getini saa 9 nimekuja.
Kama yani hiyo zangu unanisha wewe kama watu wote
Yaani yeye
Mwalimu kaniambia niwaambie mtoke.
yani watu wote tuna akili.
Mwalimu kaniambia mimi niwaambie mtoke. Ndio maana kaniita pale, kaniambia na yule mtu atoke. Muda umefika sio pale.
Kwa kama nyinyi mnakosea.
Ndio maana niwaacha.
Tupende dakika 15 kwa tuambie kwenye group hizi kwa tumalize dakika 15. Muda tuliopewa sisi waandishi muda gani? Muda gani tuliopewa sisi?
Kaka, mtu uzingatie. Ndio maana na wewe.
Nani tunagombana naye?
Kaniambia niwaambie watu
Bwana nyinyi bwana nyinyi mnazingua bwana. Hebu tuambie kwa bwana mnazingua bwana.
Sawa. Sawa, tunazingua, lakini tunaomba tupishe. Tajadiliana na jambo. Huyu mwalimu kama mzee saa ngapi saa ngapi?
Kama timu ya wote lakini sio wewe kupenda timu ya watu wote, lakini timu ya taifa hiyo timu ya watu wote.
Yeye anaambia kwamba mwalimu ana yake
Waandishi pamoja na ninyi sio mbaya.
nenda kama nao ndio pale.
Watu wote wana akili, wote akili hawana kama hao.
Sawa, wewe umesema wewe una mdomo kuongea.
Sio mimi mwana mdogo, mimi nasema kitu ambacho kimeandikwa huku.
Mbona mdomo kuongea sana bana, nenda kule.
Mimi na mdogo gani?
Sawa, nenda basi.
Pia kama tutafutie mwalimu basi watu wafanye naye interview tuondoke.
Sio kwa tunasema meneja, sababu tumepewa kitu kwenye group humu.
Wewe nenda kumwambia mwalimu basi wataka kufanya interview na wewe basi.
Tumepewa saa 10 kamili mpaka 15. Wewe bwana kunyanyasa bwana kama bwana.
Yaani mimi nimeelewa kabisa.
Sisi tumetoka sisi tumaliza maana yetu kwa ngapi hapa? Sisi tumepewa muda. Wewe angalia kitu kile humu. Saa 10 kamili dakika 15. Mtu ana sababu hataki kusikia. Lazima usikize tatizo wewe kwa tumepewa taratibu, tulikuwa taratibu kama bwana kuvuruga. Tulikuwa saa 10 kamili dakika 15 kwa mwanzo tunaondoka. Wewe ungemuuliza kocha sikia wale waandishi wamepewa taratibu yao. Wote kocha, ndio kocha. Wale waandishi wamepewa taratibu yao. Wamepewa saa 10 kamili, wanatupea dakika 15, mwambie kocha hivyo wale waandishi. Sisi watu mbinu dunia kasi na Tanzania kwa mtu wa nini? Wewe muonyeshe mwalimu.
Au Kiingereza kimekuwa kigumu. Kiingereza.
Wewe muonyeshe mwalimu, wala asikiza waandishi wako.